Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hii banana bread. Kama mnavyoiona ni tamu sana na pia ni rahisi kutengeneza. Hii recipe nao ni nzuri hasa ukiwa una ndizi ambazo zimeiva sana au pia zipo karibu kuharibika, basi unaweza ukatengeneza hii banana bread. Na kama mnavyoiona, very moist, soft, tamu sana, yani ajab tu. Utahitaji nusu kikombe cha siagi, robo tatu ya kikombe cha sukari. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka iwe creamy kama hivyo. Sasa hivi kwenye bakuli lingine utaweka ndizi zako tatu na utazivuruga mpaka upate kama chakula cha mtoto vile, kama hivyo. Okay. Alafu sasa hivi tutachukua ule mchanganyiko wetu wa ndizi tulizovuruga, tutachanganya na ule mchanganyiko wetu wa sukari na siagi, na tutachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike. Mimi nimetumia mashine. Kama uko nayo sawa, kama hauna it's okay pia, unaweza ukatumia mchapo, sio lazima kutumia mashine. Mimi nimetaka tu kurahisisha kazi basi, lakini kama hauna sio lazima. Alafu unaongezea mayai mawili. Nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu mpaka kila kitu kichanganyike vizuri, kama kwa dakika moja tu hivi, sio sana. Alafu sasa hivi naongezea kikombe kimoja na nusu cha unga, kijiko kimoja cha baking soda, nusu kijiko cha chumvi. Nitachanganya tena mchanganyiko wangu vizuri tena mpaka kila kitu kishikane. Sasa hivi naongezea nusu kijiko cha vanilla. Alafu nitaendelea kuchanganya tena mchanganyiko wangu mpaka kila kitu kishikane vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, kama unao mashine unaweza ukatumia, lakini hii recipe unaweza ukafanya bila mashine. Mimi nimetaka tu kurahisisha. Okay? Kama hivyo unavyoona sasa hivi naweka kikombe kimoja cha njugu na robo kikombe cha zabibu. Nitachanganya tena vizuri tena. Kama haupendi njugu sio lazima, kama haupendi zabibu sio lazima. Hii recipe pia inakuwa tamu hivyo hivyo bila hizo njugu na hizo zabibu. Au kama una njugu zako zingine unazopenda unaweza ukaweka. Kama una fruit zako unazopenda unaweza ukaweka. Sio lazima nilizoweka mie. Sasa hivi nitachukua pan zangu ambazo nitabekia banana bread yangu. Nilishapakiza mafuta awali na nikaziwekea unga kama unavyoona. Sasa hivi nitamimina mchanganyiko wangu, nitaugawa nusu nusu kama unavyoona.
Sasa hivi nitatandaza vizuri, kila kitu kiwe sawa sawa. Alafu nitanyunyiza njugu tena kwa juu kama unapenda, narejelea utaweka. Kama haupendi usiweke, sio lazima. Mimi mwenyewe napenda. Kuna wengine wanapenda kuweka walnuts pia, kama unazo sawa, lakini sio lazima. Okay? Alafu nitabake hizi kwa moto wa 180 kwa dakika 55. Baada ya dakika 55, kama mnavyoziona banana bread zetu zipo tayari. Umeona eh? Nzuri, tamu, zina mvutio. Na sasa hivi tutaziwacha zipoe kabisa, na baada ishapoa nitatoa kwenye tin niwaonesheni vipi ndani ilivyo. Na hii banana bread unaweza ukalia chochote kile: chai, maziwa, kahawa, juice, anything. Okay, unachopenda mwenyewe. Hewala. Unaona banana bread yetu ilivyokuwa moist na laini sana, na pia ni tamu ajabu. Kama umependa hii video, naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele ilipo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yote, naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia usisahau kushare na wenzako na wao wapate kujifunza. Okay? Bila afya na